Mbunge wa Baringo Kaskazini ambaye pia ni mwanachama wa kamati ya fedha amewaonya Wakenya wajiandae kwa wakati mgumu hasa baada ya mswada wa fedha kuondolewa na rais. Akizungumza huko Kaimagol, Baringo Kaskazini wakati wa ibada ya mazishi, Joseph Makilap alisisitiza kwamba mswada huo wa fedha ulikuwa umetenga fedha kwa ajili ya ajira ya kudumu ya walimu wa JSS, usajili wa kudumu wa afya kwa jamii na kuongeza fedha za CDF pamoja na jitihada nyingine ambazo zingesaidia maisha ya Wakenya na kufanikisha maendeleo.
Nilivote yes because I want to save the country. I want Kenya to make progress, not to go back to the old days. Hii kitu kuna watu ambaye wanafanya njama ya kupindua hii serikali vile walijaribu ya Moi 1982. Mimi kama mbunge ya UDA ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza, sisi wabunge wote tutatetea serikali yetu na tutatetea vijana ya Kenya wapate ajira ili tuweze tupeleke Kenya mbele.
Na watu wasifikirie kwamba hii kitu ni finance bill. Finance bill imetupwa, si ilitupwa na rais. Hii ingine ni gani? Hii ingine ni gani hii? Tafadhali vijana wetu, tusitumike kuharibu Kenya hii. Hii Kenya ikishika moto akiangai itakuwa ni vigumu kurudisha.
Kuna kitu inaitwa radicalization of youth, na kuna vijana wamekuwa radicalized. Mtu anasema anatafuta haki, lakini anachomea watu wengine vitu yao, na mtu anaingia mpaka parliament anachoma parliament. Hiyo si haki. Sasa ile unatafuta haki, chunga haki ya mtu mwingine.